Bismillahi rrahmani rrahim. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kulli walau karihal mushrikun. Amma ba'd, faya ikhwatul kiram, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Wapendwa watazamaji, tunaendeleza darsa ama maudhui zetu kama ilivyo ada, dua litakthiri lmali. Ninakupatia hii mpendwa mtazamaji, dua ya kukithirisha mali ama kuongeza mali, wa riziki na riziki. Dua alladhi allama an-nabii sallallahu alayhi wasallam, dua alladhi allamahu an-nabii sallallahu alayhi wasallam li Anas bin Malik. Hii ndiyo dua ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimfundisha Anas bin Malik, lakini pia si kumfundisha tu, wadaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bihadha dua li Anas bin Malik. Lakini pia dua hii ndo aliitumia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kumwombea dua hii, kumwombea Anas bin Malik. Dua hii ni mujarabu sana kukithirisha mali na riziki na kupata baraka katika maisha yako yote kwa ujumla. Dua hii si ya kuacha, ndugu zangu wapendwa watazamaji. Dua yenyewe ni hii hapa, inasema: Allahumma akthir mali wa waladi wa barik li fima a'taitani. Ewe Mwenyezi Mungu, nipe mali nyingi na watoto na unibariki katika vile ambavyo umenipatia. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimwombea Anas bin Malik akasema, Allahumma akthir malahu, ewe Mwenyezi Mungu mzidishie Anas bin Malik mali, waladuhu na watoto, wabarik lahu, na umbariki huyu Anas bin Malik, sahaba mkubwa huyu. Alikuwa amelelewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maisha yake yote mpaka alipofariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu Anas bin Malik. Lakini pia akasema wabarik lahu, na umbariki huyu Anas bin Malik fima ataitahu, katika yale uliyompatia. Sasa dua hii alimwombea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Anas bin Malik. Katika tarehe inasemekana Anas bin Malik baada ya kuombewa dua hii alikuwa na mali nyingi mno, alipata mali sana. Lakini pia Anas bin Malik alikuwa na watoto wengi sana, alikuwa na watoto wengi mno. Lakini pia ni katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama waliokaa muda mrefu sana. Anas bin Malik alikaa miaka mingi sana ndipo akaweza kufariki. Sasa na wewe mpendwa mtazamaji, itumie dua hii. Hizi ndo dua ambazo tunazitumia, dua ambazo wameomba waja wema. Tena hii ameiomba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wewe sasa utasema Allahumma akthir mali. Allahumma akthir mali, ewe Mwenyezi Mungu nizidishie mali, nipe mali na riziki nizidishie, wa waladi, na watoto, wabarik li, na unibarik, fima ataitani, katika yale utakayonipa. Dua hii isome saba marati, isome mara saba. Lakini utaisoma dua hii baada salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam, baada umeisha mswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mara 100, na baada ya hapo utafanya istighfar mara 100, utasema Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam, na istighfar utasema astaghfirullah wa atubu ilayh. Kisha utaiomba dua yako hii, Allahumma akthir mali wa waladi wa barik li fima ataitani, saba marati, mara saba. Satara ajaban min kathrati almali, utaona ajabu mali zitakuja kwa wingi sana. Lakini dua hii mpendwa mtazamaji, ifanye kula yaumin, ifanye kila siku, kula yaumin kabla naumi, ifanye kila siku kabla hujalala. Hakikisha umefanya dua hii, utakuja kuniambia Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usikate tamaa, endelea kufanya kila siku kila siku kila siku, utaona namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atavyokithirisha mali kwako wewe na riziki, na mambo yatakuwa mazuri na baraka zitakuwa nyingi sana. Dua hii ni dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alomwombea Anas bin Malik, na Anas bin Malik akawa tajiri mkubwa. Anas bin Malik akawa na watoto wengi, akakaa muda mrefu sana. Nawe ichukue hii, ifanyie kazi, lakini pia tusisahau kushare na wengine wapate faida hizi. Wallahu aalam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.